Kutoka kusini mwa Tanzania ambapo mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika kijiji cha Litingi kilichoko katika kata ya Nyangao, halmashauri ya Lindi mkoani Lindi unasuasua kutokana na ukosefu wa maji katika kijiji hicho. Akizungumza na kamati ya siasa ya mkoa wa Lindi, mwenyekiti wa halmashauri ya Lindi Matei Makwinya amesema wanakijiji wameamua kuanza ujenzi katika eneo hilo kutokana na watoto wa kijiji cha Litingi kutembea umbali wa kilomita 8 kwenda shuleni, hali iliyowasukuma wanakijiji kuamua kujenga madarasa, lakini upatikanaji wa maji umekuwa kikwazo kikubwa katika ujenzi huo. Kutoka mkoani Lindi, mwandishi wetu Asheri Chilewa na ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Ili kuwaepusha watoto na adha ya kushinda njaa na hatari ya kupita kati ya msitu wakati waendapo na kurudi shuleni, wananchi wa kijiji cha Litingi wanaamua waanze kujenga madarasa ya miti ili mradi tu watoto wasome. Na kwa msaada wa fedha kutoka serikalini wanafanikiwa kujenga madarasa mawili, lakini tatizo kubwa ni maji ili kuendelea na ujenzi, kama anavyoeleza mwenyekiti wa halmashauri ya Lindi Matei Makwinya.
Kutoka hapa kwenda Nyangao ni zaidi ya kilomita 8. Ukiwachukua watoto wa darasa la pili au la kwanza wakasome kule chini, hawawezi kurudi mchana, chakula cha mchana hawapati, wanarudi na njaa, na usalama wao nadhani umepaona hapa katikati jinsi ya usalama wa watoto wenyewe jinsi ulivyokuwa. Ndio tukaanza kujenga majengo yale pale pamoja na hapo. Kama kungekuwa kuna maji, jengo hili ungelikuta tumekwisha kulimaliza tayari, lakini tulichokuja kunasa ni hilo la maji.
Kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Lindi inashauri namna ya kupata maji ili ujenzi uweze kuendelea.
Na lile magari hapa pana aina mbili, pale na hapa. Tenki lile likajengwa pale kati, tunapata maji barabara.
Katika kuunga mkono jitihada za wananchi, serikali imetoa shilingi milioni 10. Lakini kwa kiasi kikubwa ushiriki wa wananchi wenyewe katika mradi huu umesaidia mno kupunguza gharama. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Lindi, Amiri Mkalipa, anaahidi yeye na vijana wenziwe kujitolea kupiga kambi kijijini hapa kuchangia nguvu za wananchi wa kijiji cha Litingi.
Gharama za ujenzi wa darasa hili ukiziangalia ni ndogo sana, kwa sababu wananchi wameshiriki kikamilifu katika kujitolea. Pamoja hata hizo tofali wamefanya na vijana wa Chama cha Mapinduzi walikuja kuweka kambi. Mkuu wa wilaya tunakuhakikishia kama vijana, ukitaka tena tuje kuweka kambi, katibu tutampa maelekezo, atakuja na vijana kuweka kambi, kufyatua matofali, wala si tatizo hilo na kazi zingine za kuendelea.
Sambamba na mradi wa madarasa na nyumba ya mwalimu kijijini Litingi katika halmashauri ya Lindi, mradi mkubwa wa umwagiliaji unatekelezwa huko Mtualonga.
Sasa hivi tumepata shilingi milioni 214 ambazo zimejenga mfereji mita 1000, vigawa maji 20, vianguka maji 4, vivuko vya mguu 4, daraja la magari moja, kivuko cha ng'ombe kimoja na daraja la kwenye banio la waenda kwa miguu moja, na vile vile tumejenga kivusha maji kimoja. Wakulima wanaanza kumwagilia msimu huu kwa sababu huu mradi umekamilika juzi tarehe 4 mwezi wa 11.
Tulichokubaliana ni kwamba maeneo yote ambayo yana miradi ya umwagiliaji tunataka kupata orodha yote ya wakulima ambao wana mashamba katika maeneo haya, ili mmoja baada ya mwingine tumfuatilie anatumiaje fursa hii. Kwa hiyo ndio hicho ndio tulichokubaliana kama serikali.
Kutoka Lindi vijijini, mimi ni Asheri Chilewa.
Ripoti ya Asheri Chilewa kutoka kusini mwa Tanzania mkoani Lindi na